Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, katika kupitia pitia yaliyojiri katika tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 katika siku ya Damusa Hijab Day hapa City Garden. Miongoni mwa watu wa mada ikiwepo Ukhti Hafsa Said na Ukhti Salha walipata kuongelea kuhusu umuhimu wa rafiki bora na namna gani mtu anaweza akapata rafiki bora. Na miongoni mwa nyanja walizopita pita ni hizi hapa.
Alikuwa akisema Imamu Hasan al-Basri kwamba fanyeni kuwa wengi, wafanyeni kuwa wengi marafiki wema, kwani hakika kuwa wengi wao wanani wenye kukufaa siku ya Kiyama. Qalu lahu kaif, akaulizwa Imamu al-Hasan al-Basri, vipi itakuwa wataninufaisha mimi marafiki wema? Akasema bainama fi ahli an-nar wa hum fiha wa qad shafa'a al-anbiya wa shafa'a ash-shuhada wa shafa'a al-malaika wa idha bi ahli al-janna yatahaddathun. Kwa hivyo kwenye watu wa motoni watakuwa wako pale watu wa motoni, itapita kutakuwa kuna misamaha ya aina tatu. Kutakuwa kuna misamaha watu ambao wameshaingizwa motoni, kwa watu ambao manabii wataombea baadhi ya watu ambao wako motoni, watatoka, watapelekwa peponi. Utakuja tena msamaha wa pili baada ya manabii, utakuja mashuhada waliokufa wakiwa shahidi, watakuja wataombea baadhi ya watu wakiwa motoni, watatoka. Watakuja malaika wataombea watu waliokuwa motoni, baadhi yao watatoka. Kwa hivyo wale ambao wako peponi ishafika kwamba wameshaombea watu wote au wa motoni washatoka. Wale watu wa peponi wanasema, ah, mbona simuoni? Yani mbona simuoni rafiki yangu fulani, mbona simuoni? Yani peponi yani kama ni motoni wameshaombewa watu wote hao, lakini rafiki yangu kwani amefanya kitu gani maskini? Kama hivi labda pengine tulikuwa naye hapa kwenye maigizo au tulikutana naye sehemu, kila sehemu tulikuwa tukienda pamoja. Yani kuna shida gani mpaka imemfanya yeye akose nani waombezi wote wapite, labda yeye hajaombewa, kuna kitu gani kama hivyo? Kwa hiyo atasema yeye, ma faala sadiqi fulan, yani fala yajiduhu fil janna wa yas'al anha, yani rafiki yangu amefanya nini, mbona simuoni katika pepo, kuna kitu gani? Fayuqalu lahu huwa fi nar, ataambiwa kwamba huyo mtu yuko pepo, yuko motoni. Ndo hapo atasema fayaqulu almu'min ya rabbi la taktamil ladhati fil janna illa biwujudi sadiqi fulan, kwamba mimi haitatimia yani furaha yangu ya Rabbi katika hii janna, la taktamil ladhati illa biwujudi sadiqi fulan, yani mpaka awepo rafiki yangu fulani ambaye nilikuwa naye katika kila hali, imekuwaje leo simuoni katika janna? Basi Allah subhanallah, indama ya'muru Allah ta'ala fayukhraju sadiquhu minan nari ila aljanna, atatolewa yule rafiki yake kutoka motoni biidhnillah, kwamba Mwenyezi Mungu ule ndo anaposema kwamba Imam Hasan al-Basri kwamba yanfa'u as-sadiqi salih, ndo sehemu kama hii kwamba yule rafiki mwema baada ya kuona katika pepo hana ladha ya rafiki yake atamwomba Mwenyezi Mungu, kwa hiyo itakuwa ni katika naye miongoni mwa waombezi katika rafiki mwema. Kwa hiyo baada ya hapo atatolewa, atasema ya indama ya'muru Allah ta'ala fayukhraju sadiquhu minan nari ila aljanna fa idha ukhrija ila aljanna sa'ala ahlu an-nar ba'dhuhum ba'dha, atakapotolewa katika ule moto atapelekwa peponi kwa rafiki yake mwenzake, wataenda kukutana kule. Sasa watu wa motoni wanaulizana, tuko kwenye ile ile aya fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, kwamba watu wa motoni wataulizana, ha, yule mwenzetu tulikuwa naye yuko wapi? Mbona tumuoni sisi katika moto huu? Na wenyewe wanaulizana, tulikuwa naye hapa hapa, tunaungua pamoja, tunaadhibiwa pamoja, lakini ghafla tu hatumuoni, imekuwaje? Ndo hapo sasa fa idha ukhrija sa'ala ahlu nar ba'dhum ba'dha man shafa'a lahu nabiyyun min al-anbiya fayuqalu la, shahidun min ash-shuhada fayuqalu idhan la. Umeona, indama yaqulu ahlu an-nar fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karratan fanakuna min almu'minin. Hapo watasema watu wa motoni, amemwombea nani? Nabii katika manabii, au amemwombea nani? Malaika, au amemwombea, amepata ombezi kwa nani? Mbona hatumuoni? Ndo baadaye wataambiwa ni yule rafiki yake mwema alikuwa naye peponi, yani duniani wakati wakiwa katika mema, ameona ladha yake itimia, akaomba. Kwa hiyo biidhnillah Mwenyezi Mungu akamtoa katika moto akamweka katika pepo. Kwa hivyo ndo sasa wale watu wa motoni, aya katika tafsiri ile tuko pale pale mwanzo, ndo Imam Hasan al-Basri anasema ndo watu wa motoni watasema fama lana min shafi'in. Umeona, yani imekuwaje sisi hatuna hata watu waombezi, wala sadiqin hamim, wala sadiki yule wa dhati ambaye tulikuwa naye duniani ambaye angeweza kwamba kutuombea. Sasa si umeona faida ya kuwa na rafiki mwema? Inawezekana wewe ukawa na madhambi yako pale, lakini sasa yeye Akawa anakuvutavuta, mnaenda kama sehemu kama hizi, anakushika mkono, anakuvuta, mnakuwa pamoja, naye ni muombezi. Kwa hiyo ndo Imam Hasan al-Basri alivyosema kwamba istakthiru min al-ashabi salihin fa innahum yanfa'una yawm al-qiyama. Kwa hiyo tujitahidi kuwafanya wawe wengi, kwa sababu wanaozidi kuwa wengi na sisi shufaa yetu inazidi kuwa nyingi kwa yule mmoja. Lakini ukiwa nao marafiki wa kheri wengi, pia inazidi na wenyewe kheri yako kuongezeka, wewe kutolewa katika sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo wale watu wa motoni watasema falau anna lana karra, yani hakika lau sisi tungerejeshwa basi uko duniani, fanakuna minal mu'minin, basi na sisi tungekuwa miongoni mwa waumini. Yani mtu anaomba yuko motoni arudishwe tu duniani kwa sababu tu ya suhbatu saliha, yani kwa sababu tu ya apate good companion, basi ili tu na yeye basi iwe miongoni mwa mtu ambaye anaweza kumuombea. Kwa hiyo yani mtu anatamani arudi tu duniani awe miongoni apate nani. Sasa je, tumeona hapa umuhimu wa rafiki mwema. Je, rafiki muovu inakuwaje? Umefahamu? Sasa hapa hivi sipo katika zaidi kwenye rafiki muovu, atamuelezea Ukhti Salha, lakini nasema ikiwa rafiki mwema ni muombezi kwako wewe, je, rafiki muovu inakuwaje? Umefahamu? Yeye mwenyewe anatafuta mtu wa kumwombea, vipi atakuombea wewe? Umefahamu? Yeye mwenyewe anatafuta, hana, anatafuta yani. Wanasema wenyewe kwamba alfaqidu la yu'ti, yani mtu ambaye hana kitu atatoa nini yani? Mtu hana kitu atatoa nini? Maskini unaambia naitwa sadaka, fanya hivi, inawezekana? Haiwezekani kwamba mtu hana kitu alafu na yeye atoe. Yeye mwenyewe anahitaji msaada, yani mwenyewe anahitaji kwamba mtu amsaidie atoke pale alipo, alafu tena yeye akuombee wewe. Kwa hiyo tusitangamane na watu ambao tabia zao ni mbaya, ambao hawatutongoza sisi katika mambo ya kheri, hatutushika sisi mkono katika mambo ya ibada. Tusitangamane nao wale, hata kama ikawa mapenzi yao sisi yamezidi kuliko wengine. Kwa mfano kama sasa hivi utaona tu mtu hata kwenye status hizi tunafanya, lakini haifai. Baadaye tu mashallah mtu unamwona mashallah, yani yuko vizuri tu, lakini utakuta kwenye status anamtuma happy birthday my cute Irene, sijui nani, au hata kama ni Fatma, mashallah happy birthday, lakini kwenye status anamweka msichana yuko rough, manywele ndo labda ametoka hivi, amepiga tu mwenye picha hivi, amevaa vimini vinini, yani mapenzi yake yamepitiliza, yani mpaka labda anampost, anakuwa naye yani hivyo, kama labda birthday yake anaenda naye anakuwa vibaya au anatoka, kwa sababu mapenzi yale yamezidi. Ila sasa ukifikiria akhera, hatokufaa huyo, hatakuwa muombezi kwako. Au labda pengine mimi ni 100% najiona kwamba mimi inshallah nitaingia tu peponi, kwamba labda sihitaji muombezi mimi, labda kama uko hivyo it's okay. Lakini kama unahitaji mtu msaidizi wako, awe muombezi wako, rafiki wako hamim, shafiq, yani ambaye ni wa dhati, ambaye anaweza kukufaa baadaye, mchague ambaye ni sadiki, ambaye anapenda mambo ya kheri, anapenda kutangamana na watu wa kheri, anakuvuta. Kuna makongamano hapa, kuna hivi, kuna hivi, akuchukue. Huyu atakuwa ni katika maombezi wetu na ambao ni msaada wetu mkubwa katika maisha ambayo hakuna muombezi isipokuwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah amesema katika suratu Zukhruf aya ya 67, sura ya 43 aya 67, anasema al-akhillau ba'dhuhum ba'dan illa almuttaqun, ambao siku hiyo hakutokuwa, yani ambao vile vipenzi siku hiyo wote mnakuwa maadui isipokuwa wale ambao wacha Mungu. Al-akhillau ba'dhuhum ba'dan aduwan illa almuttaqun, siku hiyo marafiki watakuwa ni maadui wao kwa wao isipokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo tunaona wenyewe mashafiki, yani wanapendana wako hivi, lakini siku ya kiyama wewe na Irene au wewe na huyo Fatma ambao hajitambui au nani ambaye hajitambui, siku hiyo mtakuwa ndo maadui wakubwa, yani mnakimbiana, kila mtu awe niache mimi, niache siwezi, yani kila mtu ana kwake amemjaa juu. Kwa hivyo vipi mtasaidiana? Kwa hivyo tuchague ni marafiki gani ambao wanaweza wakatufaa sisi siku ya kiyama. Maisha ya dunia ni maisha ya kupita, tupo hapa lakini baadaye tutakuwa hatupo tena, kama walivyokuwa wengine wazazi wetu wameshaondoka, na sisi vile vile tutaondoka. Hiyo ni ibra tosha. Kama mtu haamini labda eti kuna siku atakufa, angalie jinsi alivyozaliwa yeye alikuwaje. Yaani unaweza ukaamini mimi saizi hivi mimi nilikuwa mdogo nabebwa, nimetambaa, yaani unaona kama vitu vingine vya kufikirika, basi na akhera na kaburi kila kitu ndio hivyo kama vya kufikirika. Yaani kama unavyowaza mimi nilikuwa mdogo kweli, sijui nabebwa nafanyaje. Yaani unafikirika, basi na akhera ndio hivyo hivyo, ni vya kufikirika tu hivyo hivyo vipo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika kukumbushana tunasema, je, tunajua wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake alimwambia nini katika marafiki au watu wake wakuwa na karibu? Hebu imagine kama Mwenyezi Mungu mwenyewe na utukufu wake anamwambia mtume atangamane na watu gani? Na kila siku tunaisoma hiyo sura siku ya Ijumaa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia atangamane na watu gani? Ni wasia wa Allah kwa mtume wake.
Je, sisi kwetu sisi itakuwaje? Na yule ndo mtume ndo kashaongozeka, kashakuwa vipi, lakini anaambiwa atengamane na watu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Kahfi aya 28, wasbir, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Kila siku tunaisoma Suratul Kahfi hii aya ya 28, na ambayo inasema tafsiri yake, na isubirishe nafsi yako pamoja na wanaomuomba Allah au wanaomuomba Mola wao mlezi, kwamba hii Mwenyezi Mungu ni wasia anampa mtume wake. Umeona, subhanallah. Je, sisi tunapeana wasia gani katika wewe mchague tu rafiki, utaona huyu ana mali, atakuja siku moja atakufaa. So unamchagua tu rafiki lofa lofa au hivi hivi, iko siku huyo atakuja ata nini, yani umeona anakuwa hakufai kitu. Lakini okay. Haya, shukran. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Kahfi aya ya 28, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Huu ni wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake. Ni wasia wa Allah kwa mtume wake. Je, sisi tunahusiana vipi? Ndio nikasema kwamba sisi tunahusiana kwamba ukimchagua rafiki, mchague kidogo kwa mwenye uwezo, siku imeshindikana basi wewe anaweza akakukopesha, anaweza akakupa kitu gani, anaweza akakufaidisha kitu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, na isubirishe nafsi yako pamoja na wanaomuomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka radhi, zake. Wala macho yako yasiwaruke au yasiwehuke kutafuta pambo la dunia, la maisha ya dunia, wala usimtii tuliyemghafilisha moyo wake asitukumbuke, na akafuata matamanio yake akawa yamepita mpaka. Allah amemkataza kuangalia dunia mtume wake, aangalie watu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu na kumtaja. Kwa hivyo sawasawa na sisi. Al-Imamu Shafi'i anasema katika shairi lake, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala minhum shafa'a wa akrahu tijaratuhu al-ma'asi wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi walau kana siwa'an fil bidaa. Yani anasema Imam Shafi'i, nawapenda waja wema. Imam Shafi'i naye mwema, lakini anasema nawapenda waja mema, lakini japokuwa mimi sio miongoni mwao. Umeona watu waliokuwa wakubwa, watu mashallah ambao sisi tunaona ndio mashallah wana imani, lakini mtu anajitoa anasema nawapenda waja wema japokuwa mimi sio miongoni mwao. Lakini kwa sababu gani anawapenda watu wema? Kwa sababu gani? La'alli an anala minhum ash-shafa'a. Kwa sababu gani? Nataka na mimi nipate shafaa yao. Unaona, lakini anasema anawachukia watu ambao biashara yao imekuwa maasi, japo na mimi pia naweza nikawa pia mfanya maasi. Umeona watu wanavyojishusha, watu kama hivi wakubwa. Kwa hivyo anapenda yeye watu wema kwa sababu japo na yeye apate shafaa ya uombezi. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almaru, katika kumalizia sehemu yangu ya kwanza nikimwachia Ukhti Salha namalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almaru ala dini khalili. Unaona, almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Umeona, yani kwamba mtu yamkini kufuata dini au tabia ya rafiki yake. Kwa hivyo muwe makini katika kuangalia unani unamfanya kuwa rafiki. Mtu yuko makini sana, yani yuko kama tulivyoona kwenye lile igizo, ni yani mtu very, yani sijui niseme, yani kiasi kidogo tu mtu unaweza ukafuata mtu akwambia wewe mashallah una shape, kwa nini umejificha hivyo? Yani ni mtu inakuwa ni rahisi mtu kuwehuka katika kwenye bad companion tukizungumzia. Yani huna hata mtu mmoja akakushika, bwana sio hivyo, sio hivyo, lakini kama watu wote wamekuzunguka ni wabaya, wewe unaona tu lakini kweli, lakini kweli yani haiwezekani bwana, kweli mimi mzuri sana nywele hizi au hivi, unajiona kama mashallah ni kweli, kwa sababu huna mtu anayekwambia sio, usifanye hivi, fanya subra, Allah atakulipa. Hauna mtu kama huyo. Kwa hiyo nani Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, kila mtu aangalie mtu gani anamfanya kuwa rafiki yake. Na katika kumalizia na penda kusema kwamba ukiniuliza mimi qulli, yani kama utaniambia mimi qulli man tusahib, niambie nani nimfanye kuwa rafiki. Yani labda sasa hivi ukaniuliza qulli man tusahib, aqulu lak man ant, yani mimi nitakuuliza wewe ni nani. Umeona? Yani ukitaka kuniuliza kwamba mimi namtafuta rafiki, kwa sababu anasema As-sadiqi huwa ikhtiyaruka lidhatik, yani rafiki ni yule ambayo moyo wako dhati yake ilivyo ndivyo inavyomchagua. Yani vile jinsi mtu dhati ya nafsi yake ilivyo ndo mtu anavyomchagua. Kwa hivyo wewe ukiambatana na rafiki ambaye, kwa sababu uwezekani wewe uko mashallah, yani uko vizuri, baadaye tena ukatafuta labda watu wanavaa vimini ndio akawa kampani zako, mnatoka mnaenda sijui kunywa masoda huko, yani wewe umevaa tu maniqabu na majilbab, yani no. Yani as-sadiqi huwa ikhtiyaruka lidhatika, yani dhati ya nafsi yako jinsi wewe ulivyo ndio vile utamchagua rafiki yako. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nani nimfanye rafiki, nitakuuliza man ant, yani wewe ni nani, yani wewe uko vipi, wewe dhati yako ya nafsi yako iko vipi. Japo ukimchagua huyo pia inawezekana ukamchagua kwa positive way kwamba namchagua huyu lakini inshallah nina nia ya kumbadilisha. Inawezekana kwa nia hiyo sawa, ikawa ni sawa, lakini sasa kwa kufanya tu sadiki, yani ndo hamim, yani sadiki yako mpenzi, best friend, alafu akawa tu haingii akilini, labda kwa malengo kwamba mimi huyu nataka nimbadilishe. Mimi napenda niishie hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, na nimkaribishe Ukhti Salha katika sehemu ya pili ya wasifati as-suhbatu saliha, yani katika zile sifa za rafiki mwema na faida zake na hasara za kumkosa rafiki mwema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, inshallah mi nitaendelea moja kwa moja kutokana na muda wetu ni mchache. Nitaingia moja kwa moja kwenye asifatu asuhbatu saliha, yani ni sifa za marafiki wema. Ni vipi tutawatambua na ni vipi wawe, yani namna gani wanatakiwa kuwa hao marafiki wema. Sifa ya kwanza, awe ni mkweli na mcha Mungu, yani awe anatakwa katika moyo wake, kama Allah anavyosema, audhu billahi minashaitani rajim, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Ina maana Allah anapenda waja ambao ni wacha Mungu. Ina maana rafiki akiwa ni mkweli ndani ya moyo wake na anamcha Allah, lazima ataachana na yale ambayo Allah ameyaharamisha na atafata yale ambayo ni ya halali. Basi ule uzuri wake na zile sifa zake ndo zitakuwa pia zinaambatana na wewe au ambazo zitakusaidia na wewe kushikamana naye kutokana na mambo hayo. Kwa hiyo sifa ya kwanza, awe mkweli na awe ni mcha Mungu. Sifa ya pili, awe ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya kheri. Kama tunavyotambua sasa hivi watu wengi sana wameghurika na mambo ya shari, miziki, sijui singeli, vigodoro, vitu gani, ndo design za watu wengi sana ambao tunao mitaani. Kwa hiyo tukiwa sisi tunatambua ni sifa zipi ambazo zitafanya sisi kuweza kuchagua marafiki wema, ina maana lazima kila mtu aangalie rafiki yangu awe ni mtu ambaye anapenda mambo ya kheri, anapenda kuswali, anapenda siyam, anapenda kusoma Qur'an, anapenda mambo ya kheri, kama tulivyoona katika igizo letu la Sofia, wale marafiki zake wa kwanza, masha Allah, walikuwa ni marafiki ambao wanapenda kheri, wanakumbushana kusoma Qur'ani, adhkari na vitu kama hivyo. Ina maana ukiwa na rafiki wa namna hiyo ndio ambaye pia atakusaidia kubusti imani yako na wewe utakuwa unapata vizuri tu kutoka kwake, kwamba a good friend bring goodness. Rafiki mzuri daima atakuletea yale mazuri yake, and a bad friend bring badness. Yani utapata mabaya tu kutokana na rafiki ambaye ni mbaya, hakuna kheri yoyote ambayo utaipata kwake. Sifa ya tatu, awe anashirikiana na wewe katika nyakati za shida na raha. Bi maana rafiki awe anashirikiana na wewe katika nyakati za shida na raha, asikuache unapokuwa na matatizo, maradhi, kufiliwa, kuumwa, ndo kama hivyo, matatizo tu ya dunia ambayo mja anakadiriwa na Mola wake. Hawezi kukuacha wala akakutupa. Sio mtu anakuwa na rafiki alafu labda mimi naumwa, hawezi atakuja kukuona akakuombea dua. Hakika huyo atakuwa si miongoni mwa rafiki au si miongoni mwa marafiki ambao ni marafiki wazuri. Bi maana awe anashirikiana na wewe katika shida zako na awe na wewe katika raha na karaha pia. Sifa ya nne, ajitoe kwako lillahi, yani ajue kujitoa kwako kiakili, fikra, mawazo, muda, kadhalika hata kipesa, kama uwezo wa kukusaidia anakuwa nao. Utakuta marafiki, mtu anakuwa na rafiki, rafiki yuko busy muda wote, yani she is busy all the time, Hana hata muda wa kukupa hata dakika 5 japo akakaa na wewe kama hivyo mkanasihiana, twende basi kwenye mawaidha au twende kwenye kheri, yuko busy muda wote. Sasa rafiki kama huyo mara nyingi mtakuwa yani kuna vitu mnamisi vya kufanya kheri nyingi, lakini mtu ambaye anakuthamini, anakupa muda wake hata kama ni kidogo sana, lakini inakuwa ni kitu ambacho ni kikubwa, kwa sababu mtu ambaye anakuthamini atakuachia muda wake no matter what. Hamna mtu ambaye anakuwa get busy all the time. Mimi huwa nakataa hivyo kwamba I'm busy sijui nini. Uko busy unafanya kitu gani? Subhanallah. Kama mtu anakuwa yuko anakupenda na ana upendo na wewe wa dhati, lazima atakuwa anajitoa kwako lillahi, kwa ajili ya Allah. Na akijitoa anataraji kupata thawabu kwa ajili ya Allah, kwamba ninafanya hivi kwa rafiki yangu, ninataraji Allah atanilipa. Ninakwenda kumwona rafiki yangu ni mgonjwa, anataraji thawabu kutoka kwa Allah. Kwa sababu ibada jamani sio swala, ibada sio saum. Al-ibadatu ismun jami'a likulli ma yuhibbu Allahu wa yarda. Ibada ni jamii ya majina yote au matendo yote ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Kwa hiyo tuscream tu katika vichwa vyetu kwamba ibada ni kuswali, hapana. Hasa hichi tunachokifanya hapa pia ni ibada. Tupo katika kumtaja Allah, tuko katika kukumbushana khairati mbalimbali na kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah, si ndio? Naam. Sifa ya tano, rafiki huyo hatakuwa anakusema wala hatakuwa na unafiki kwako. Yaani rafiki atakuwa ni mkweli kwa dhati yake. Means hata kama ataona kasoro yoyote kwako, hawezi kwenda kuanza kumtafuta mtu mwingine. Hey, sijui jamani rafiki yangu yuko hivi. Kwa sababu kama wanafunzi ndo ambao wengi sana majority tunawahutubia watoto zetu, mabanati zetu hao. Unakuta mtu anakuwa na marafiki, anaweza asiwe na rafiki mmoja, anaweza akawa nao watatu, wawili. Sasa hata kama anamuona ana ila au ana kasoro yoyote, anaweza akamfesia mwenyewe akamwambia, rafiki yangu bana, hivi Allah hapendi, unafanya kitu hichi si kizuri. Hata upita nyuma ya mgongo wako akaenda kwa Aisha au Fatima, yani naye huyu Mariam yuko hivi, hakika huyo hatakuwa rafiki mzuri kwako. Sijui tunafahamiana. Rafiki mzuri lazima atakuwa mkweli kwako na hatakuwa na kusema wala kuwa na unafiki kwako kwa namna yoyote ile, kwa sababu atakuwa anakupenda lillahi na anataraji kuwa na wewe, sio fi dunia tu, bal fil akhirah pia. Rafiki mzuri ina maana, kwani mtu unakuwa na rafiki mzuri kwa sababu gani? Ndio ili upate nini? Upate mema yake na upate mazuri yake. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana urafiki na wewe wa dhati, hatapenda kukuona ukifanya maasi, atakulingania, atakukumbusha. Na mtu pia anapokumbushwa na rafiki yake, jamani ya khawat, tusiwe tunachukia au tunakasirika, kwa sababu kuna sampuli za watu wengine hawapendi kuambiwa ukweli. Akimwona hata rafiki yake, rafiki anaweza akawa mzuri mashallah, na nia yake khaliswa, labda akamwona rafiki yake kafanya kitu hichi, anamwambia ya ukhta, hivi si vizuri, Allah hapendi, labda kwa nini stara yako haiko properly, yani kwa nini hujavaa stara ambayo iko sahihi? Akitoka hapo huyu anakasirika, huyu naye kwani ananiambia ambia nini? Kwani mimi sijui? Sio kwamba haujui, ndio unatambua, lakini asili ya binadamu tumeumbwa ni wenye kusahau sana. Tunapenda kuwa tunanasihiwa na kupewa mawaidha kila mara ili nafsi zetu ziweze kurudia katika kumcha Allah. Kwa hiyo nitaenda na faida za kuwa na rafiki mwema. Tumeshaangalia sifa ni rafiki gani mwema ambaye anatakiwa kuwa. Sasa hivi tutaangalia faida, ni faida zipi ambazo mtu atazipata kwa yeye kuwa na rafiki mwema. Nitasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alisema mfano wa rafiki mwema na rafiki mbaya ni sawa na ule mfano wa muuza miski na muhunzi. Muuza miski ukiwa naye karibu, ima atakunusisha ile harufu yake, au utanunua kwake hiyo miski yako, au utafurahika tu na ile harufu ambayo anafanya nini, anakuwa nayo. Lakini rafiki muovu ni sawa na huyu muuza muhunzi, ima atakuchomea nguo yako au utapata harufu mbaya, yani ule uovu wake lazima utafanya nini, utakuathiri. Kwa hiyo hiyo ndo mifano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokea. Hata na Waswahili wao wanasema kaa karibu na wauza mafuta uzuri ili hata upate ile harufu nzuri. Yani ukae karibu na watu wema ili uweze kupata yale mema yao. Ukae karibu na watu wa khairat ili uweze kupata zile khairi. Utapata istifada ya ilmu, utapata istifada ya namna gani ya kuendana na muda wako. Okay, sawa. Kwa hiyo imani yako itapanda, faida ya kwanza.
Faida ya pili, hautakuwa mpweke kwa sababu tayari utakuwa na mtu ambaye atakusimamia katika dunia, kadhalika fil akhira, kama alivyotangulia kusema Ukhti Hafsa, utakuwa na mwombezi siku ya Kiyama. Hukuongoza katika kumtii Allah, bimaana atakujalia awe anakusimamia katika khairat, pamoja na atakuwa ni mwokozi wako siku ya Kiyama. Ina maana rafiki huyo atakuombea siku ya Kiyama na ikawa ni sababu ya wewe kutolewa motoni na kupelekwa peponi. Tunaenda moja kwa moja na hasara, kwa kuwa muda wetu tayari umekaribia kuisha. Hasara za kuwa na rafiki muovu. Hasara ya kwanza, atakupoteza. Yaani atakupotezea muda, acha tu kukupoteza, atakupotezea muda wako katika mambo ya ujinga na mambo ya kijinga ambayo ya kijahili yanamkasirisha Allah, kama tulivyoona katika igizo letu. Jambo la pili, atakuweka mbali na Mola wako. Lazima lazima. Kama ulikuwa ni mtu wa adhkari, huwezi tena. Kama ulikuwa ni mtu wa kusoma Qur'ani, hautafanya Qur'ani. Kila siku itakuwa vigodolo, singeli na hivyo. Hasara nyingine, atakuambukiza uovu wake wa kimaono, kifikra, kitabia na kila kitu. Faida nyingine, atakuwa sababu ya wewe kuingia motoni. Kama vile alivyo rafiki mwema atakuwa mwombezi, huyu rafiki mwovu atakuwa ni sababu ya wewe kufanya nini? Kuingia motoni. Kwa hiyo nimalizie na aya ya Allah anayosema katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya, enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Manaswara kuwa ni marafiki wenu. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni marafiki, wao kwa wao ni marafiki. Kwa hiyo Allah ameshatuonya katika hili. Unakuta sasa hivi katika jamii yetu ndio mtihani mkubwa sana ambao tunao, sio kwa mabanati tu, hata mama zetu pia. Mama Mariam rafiki yake Mama Edwin, wanaenda vikoba, sio kwenye vitu gani, wanashauriana mambo ya kijinga. Allah ameshakataza jamani, ya akhawati, tusiwafanye Mayahudi na Manaswara kuwa na marafiki zetu. Wewe utakuwaje Mariam afu unakuwa na urafiki na Margaret? Unategemea Margaret atakufundisha kitu gani? Au wewe Mama Aisha unakuwa na rafiki na Mama John, majirani. Inatakiwa tujue namna gani ya kuamiliana nayo katika shida za kijamii, misiba, harusi na nini, khalas. Lakini sio umfanye kabisa ni mwandani, yani rafiki yako kipenzi wa kumwambia siri zako, wa kumwambia aibu zako, na hivyo haifai. Kwa kila mtu ajue kabisa ni jukumu lake kutafuta rafiki Muislamu mwenzie, tena aliyemwema. Uislamu tu still pia hautoshi, kwa sababu kuna Waislamu wengine Uislamu wao pia ni mwepesi, yani mwema ambaye anamcha Allah. Kwa sababu hilo Allah ameshatukataza, ni katazo lake kwamba lazima tuwe na marafiki wema na tuachane na marafiki wabaya, kwa sababu wao kwa wao tayari ni marafiki. Hata watoto wa shule pia, wadogo zangu ambao wako mashuleni, ndio msiba mkubwa ambao wanakuwa nao. Mariam rafiki yake nani, sijui Eliza, sijui nani Sofia. Kwa hiyo haifai, mnatakiwa mchague marafiki Waislamu ambao watakuwa wanawahusia katika mambo ya kheri na kupata zile faida ambazo kama mimi nimewaainishia hapa. Nadhani muda wangu umeisha. Wa hadha, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.